Ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Haleluya, haleluya. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghishiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Haleluya, haleluya. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghishiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Haleluya, haleluya. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghishiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Haleluya, haleluya. Lakini kwa Mungu ni teule tena lenye heshima, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, mmejengwa muwe nyumba ya Roho na ukuhani mtakatifu. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghishiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Haleluya, haleluya.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Waamini wapendwa, karibuni katika adhimisho hili la ibada ya Misa Takatifu. Leo tunapoadhimisha Dominika ya pili ya Pasaka, Dominika ambayo pia inajulikana kwa jina la Dominika ya Huruma ya Mungu. Sisi sote tunahitaji huruma ya Mungu. Sisi sote tunaalikwa kuishi furaha za Pasaka. Tunazo nia mbalimbali tulizomletea Mwenyezi Mungu katika adhimisho hili. Tunaunganisha nia hizo na hizi zifuatazo. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu wa hekima ya milele, wewe unaamsha imani ya taifa lako takatifu katika kurudia kila mwaka kwa sikukuu ya Pasaka. Tunakuomba uongeze neema uliyolijalia, ili wote watambue kwa uelewa sahihi thamani kuu ya ubatizo uliowatakasa, ya Roho aliyewazaa upya na ya damu iliyowakomboa. Kwa njia ya Bwana